Basi ndani ya Tabora kabisa mapema ndani ya dimba la Ali Hassan Mwinyi. Leo hapa upo kama mgeni dhidi ya Ken Gold. Amekutoa Mbeya, amekuleta Tabora. Hali ya hewa kwanza umeionaje?
Awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa balozi wa Granti, nikiwa na afya njema tele. Nipo Tabora. Target ni kuja kupata alama tatu katika michezo iliyobakia. Awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ken Gold ametuleta nyumbani. Tabora ni nyumbani. Wao ndio watakuwa wageni na watu waamini macho yao. Nimefarijika, nimefurahi, nimeona wana Simba kama unavyoona wanazidi kumiminika baadhi ya mikoa jirani na sehemu za jirani. Wapo Tabora hapo, target ni kuja kuisupport timu yetu, na kama ulivyoona baadhi ya matawi wapo ndani ya Tabora, tukiwepo sisi na wenzangu wa Mpira Pesa, Terminal vile vile wote nao wapo. Kwa hiyo target ni kuja kuisupport timu yetu. Kwa hiyo pasi na shaka na yote na imani tunakuja kupata alama tatu na magoli toshelezi.
Mara ya mwisho Leonard Ateba aliifanya ya kwake hapa, mikwaju miwili alitupia, mmoja wa penati lakini mmoja mlisema wa kiufundi zaidi. Mkwaju wa tatu katupiwa na Baba Esther Shomari Kapombe. Chuma tatu mliondoka nazo hapa ndani ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Mnarudishwa tena leo na Ken Gold. Vipi mnaona ikijirudia yale yalomkuta Tabora United mara ya mwisho?
Hilo naliona, japo mchezo utakuwa mwepesi, na kama unavyojua timu tunazocheza nazo sisi mara nyingi huwa zinakuja zimekamilika na zinakuja kwa kujituma ile kisasa. Na isitoshe ukiangalia tunaelekea kipindi cha mwisho cha usajili. Kwa hiyo kila mtu anataka aonekane na ajionyeshe, na kama unavyoona timu yetu wachezaji wengi wanataka waje kwetu mradi wazidi kuonekana barani Afrika. Kwa hiyo isitoshe sio kwamba mechi itakuwa nyepesi, mechi itakuwa tafu, lakini kwa uwezo wa wachezaji wangu na technical bench kwa ujumla, Fadlu David Gadola mwembamba, na imani kabisa tutapata matokeo na tutapiga mpira mkubwa sana sana. Hilo na imani. Kwa naona Ateba, na sio Ateba peke yake, Dese Mukwala na wengine wote, naona kabisa tunakuja kupata matokeo yaliokuwa sahihi, na Simba tutarudi zetu Dar es Salaam tukiwa vifua mbele, meno 32 nje. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote.
Kwa hiyo wale waliopanga kutangaza ubingwa wao kabla ya dabi kufika pengine wanaota ndoto ambayo haitotimia.
Hazui mtu kuongea, hazui mtu kuongea, kila mtu mwache aongee. Ukiongea sawa, lakini mimi nachoambia tu wana Simba, kuongea kwangu mimi nasema ni kama kitendo cha kuongea, nasema kama fedha, lakini kukaa kimya vile vile ni kama dhahabu. Na slogan yangu inabaki kuwa kama mshamba ile, atakuwa amenielewa, atakuwa amenielewa. Kuongea ni kama fedha, kukaa kimya ni kama dhahabu. Kwa mimi sina wasiwasi wa aina yote. Haijaisha mpaka ishe, hilo na imani, huku tukimtanguliza Mungu wetu mbele.
Ila akili zenu pasi kama zina uoga na hofu. Mwanzo mlikuwa mnatamba sana kuhusu tarehe 15, lakini safari hii mmenywea, mmerudi nyuma. Ni kweli mnaogopa?
Hapana, hapana, Simba maneno yangu yako pale pale ya Simba sokuku na Simba nyatiwi. Hakuna Simba muoga, na nachotaka kuambia na kurudia tena wana Simba mara mbili kwa mara tatu kwa mara nne. Mnyama Simba katika asilimia 175 ndo wana struggle sana kutafuta kitoweo na kutafuta maendeleo. 25 ndo wanafanikiwa. Ukiwa Simba lazima upitie mikiki mikiki na shuruba na zoari na tafulani. Kwa hiyo kama mimi sina shaka aina yote. Bado na enjoy, sina wasiwasi wa aina yote na bado najimwamba fire. Kwa hiyo sina wasiwasi wa aina yote, mimi mzee wa mipasi milioni. Sina shaka.
Au mnachekelea kwa sababu Aziz Ki hayupo? Maana kuna wengine wanasema Azizi kaondoka, alhamdulillah.
Soma
Dabi itachezeka vizuri. Wewe naye miongoni mwao?
yule naye mtu uongo bwana, uongo mbaya. Unajua anachotaka kuambia tu hasa mashabiki wazangu wa football ambao tulianza kuupenda mpira kwanza. Ukishaupenda mpira kwanza unaangalia. Kuna nyakati watani walikuwa wako vizuri, kuna nyakati, lakini kuna nyakati walikuwa wako ile ya nyuma kama walikuwa wako vizuri, lakini si bado tulikuwa tunajikongoja kongoja ile.
Misimu mitatu ile.
Sasa pale na kabla ya wao, wakati sisi tulikuwa tuko vizuri, wenzetu wale wa kaskazini wale, maana tulianza sisi kukaa vizuri, wale wa kaskazini wakaona hapana, tunafanyaje? Wakagawana Morocco, wakagawana na Misri. Morocco ndo wakamchukua Clatous Chama na wale Misri wakamchukua Konde Miquissone Konde Boy, wakaenda kuwachomesha mahindi, wakawa wamewaweka. Sasa hapa katikati watani nao wakawa wako vizuri. Wakafanyaje? Wakamchukua Mayele mzee wa kutetema. Wakaona tunafanya hao Misri hao. Wakamchukua Mayele, wakaona hawa tuwalegeze vipi, tulegeze vipi na zao.
Mipango hiyo.
Ile ni mipango ya kuona mbali kwa sisi tuliopata bahati ya kula mkate wa sia. Wakaja tena wakamchomoa Aziz Ki. Kwa sasa ili warudi sawa watani itachukua muda, lakini mimi nachotaka kuambia watu wa football, kuna baadhi ya wachezaji wanajituma ambao mimi nawapenda. Mmoja hapo Aziz Ki ni mchezaji ambaye alikuwa anajituma, anapambana.
Na ulikuwa unamuogopa.
Alikuwa ni mchezaji mzuri, yeye alikuwa anatusumbua sio siri, lakini sasa ameshaondoka na imani Mtani ajiangalie. Ajiangalie, ajiangalie.
Mpanzu ana goli lake.
Riri mashine kibisawe re, malizia riri mashine kibisawe. Kwa hiyo sina wasiwasi. Lakini hizi dabi mara nyingi tukimweka Mungu mbele lolote linatokea. Ukimweka Mungu mbele lolote linatokea.
Lolote linatokea.
Hakunaga dabi ikawa nyepesi hata mara moja.
Sije kawa msimu huu bwana mmetoka patupu bwana. Makombe matatu yote yamewapita. Hili nalo limebaki la ligi ndo mnasema yani hili ndo kidogo la kuwafuta machozi likiwakosa naye tunasema Simba kubwa kweli.
Ndio maana yake ukija ukiangalia hata kwenye rank ya CAF. Rank ya CAF bado tuko nafasi yetu, tumetoka 4 tumerukia 5. Wana finali bado tuna kiharufu harufu kile cha kifinali cha kishirikisho. Ukimuuliza Mwarabu kuhusu Simba, kwanza hakuna Mwarabu wa kaskazini anataka sasa hivi tena apangwe na Simba. Ile heshima sasa hivi imejirudia kwa wana Simba ambayo hata mimi inanipa faraja. Ilikuwa zamani tukipangwa na timu yote kaskazini tunatetemeka, lakini sasa hivi hizo timu za kaskazini sisi Simba Sports ndo tunazozitaka. Kwa hiyo hii kupata kombe, kukosa kombe, target ni kunyanyua kwapa kwa kudula huku tukimweka Mungu mbele.
Mazoezi yanaendelea.
Kama kawaida na ubaya ubwela uko pale pale.
Ile kombe letu liko wapi?
Lile nimeliacha, nimemwachia nyumbani Kisugu, analo Kisugu bado. Bado liko.
Au na nyinyi hamtaki madeni, maana kuna wenzenu wanapata makombe ila hawalipwi. Tumesikia hizo habari.
Hii tuyaache, mambo mengine kuyaingilia sana haya hayafai, lakini nataka niwaambie watu wa football. Unajua taasisi ya mpira ni taasisi yetu sote sisi watu wa football. Tuwe na maneno ambayo kidogo mazuri ya kustiriana, sio kufezeshana, kuaibishana. Wale pendezi wangapi wanadaiwa, lakini watu hata watangaziani na nini. Ile kidogo ilikuwa na slogan ya mshamba ile ilikuwa haisui wale pendezi. Hii tukisema nani anadaiwa, nani anadaiwa, hii wengi itakuwa hatari, watu wengi wanazalika. Lakini mimi nilichofurahi tumegundua kumbe walikuwa marafiki, walifikia mpaka hatua ya kucheza vikoba. Si walikuwa wanacheza hadi vikoba na upatu. Kwa hiyo nilikuwa siyajui.
Wewe bwana pasi bwana, pasi bwana.
Sasa hivi ndo nimeyajua kumbe walikuwa wanakopeshana. Kumbe walikuwa wanakopeshana, nilikuwa siyajui. Kumbe pamoja kwamba alikuwa anachukua makombe, kumbe alikuwa anachukua makombe, wanachukua mabati yale bure, hawapeani vikoba, hawapeani hela.
Vikoba vinahusika.
Nilikuwa siyajui wenzetu kama alikuwa kwenye mambo ya vikoba. Kama alikuwa kwenye vikoba, waache aendelee. Lakini nachotaka kuambia wana Simba, dua zetu na sala zetu ziendelee. Tukishiriki sana ibada, mengi sana atajionyesha hapa chini ya jua. Tutajua kwamba walikuwa vipi, na bado watasema hapo, bado hawajasema. Itafika hatua watasema wenyewe kwa wenyewe. Watasema, watasema, watasema. Na wakae waelewe, wale waliokuwa wanawakataa ndio wale waliokuwa katika kipindi cha miaka mitatu ndio wao waliowapa mafanikio, wote tumeyaona.
Sawa bwana pasi, nakutakia maandalizi mema.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebagi mzigo.